Saa 1:15 studio na televisheni Tuungane, ni muda wa kufuata taarifa yetu ya habari, na kwanza muktasari wa habari zenyewe. Raia wa Uvira na wanamemba wa chama cha kisiasa PPRD wamempokea hiyo jana tariki 15 April mshauri wa rais wa jamhuri na anayehusika na masuala ya kisheria Bwana Nehemia Mulanya. Na wizi unaripotiwa mara tena jijini hapa Uvira, ambako siku wa kuamkia hiyo siku ya ine tariki 14 Aprili 2011 nyumba tatu za Kakungwe ya tatu mnamo kata ya Rombe ya kwanza zimeshambuliwa na wezi. Haya na mengine ni katika taarifa hii habari, jiunge nasi. Habari kamili kwenye ufundi ni wake Janvier na kwenye mikrofone ni Hortense Chibalonza. Raia wa Uvira na wanamemba wa chama cha kisiasa PPRD wamempokea hiyo jana tariki 15 April mshauri wa rais wa maswala anayehusika na maswala ya kisheria Bwana Nehemia Mulanya. Amefika jijini Uvira akiwa na wakilishi kutoka mjini Kinshasa, ambapo amewakusanya umati wa watu kwenye jukwaa ya Mulongwe ili kuwaeleza lengo la kuwepo kwake jijini hapa Uvira. Amesema amekuja na ujumbe mbili kutoka kwa Rais Kabila Kabange ambao unahusiana na amani na kuhamasisha. Akaongeza kusema kwamba raia washirikiane kwa umoja ni kwa nguvu zaidi, ndiyo maana kuna amani Kivu ya Kusini. Kwa mwisho aliomba raia wajiandikishe, yani wajiorozeshe ili wapate kadi za uchaguzi ambayo zitawapa fursa ya kuchagua kwenye uchaguzi ujao mwaka huu wa 2011. Wizi unaripotiwa mara tena jijini hapa Uvira, ambako siku wa kuamkia hiyo siku ya ine tariki 14 Aprili 2011 nyumba tatu za Kakungwe ya tatu mnamo kata la Rombe ya kwanza zimeshambuliwa na wezi. Walijaribu kuingia kwa mwalimu aitwaye Chivose nyuma ya jengo la Mwafrika, ila hawakubeba chochote kile. Baadaye wakajielekeza nyumbani mwa Simwenge Mwenembele kupitia dirisha na kubeba televisheni moja, viti vya plastiki na saa moja ya ukuta. Baadaye wakaingilia mpangaji wa Bwana Simba Vincent, wakafaulu pia kubeba viti vya plastiki na beseni za plastiki. Kwa hiyo jiji la Uvira linakumbwa mara kwa mara na wizi wenye kusababisha vifo vya watu. Ili kukomesha vitendo hivyo, raia wa Uvira walikuwa tayari wamejichagulia njia ya kujilipizia kisasi ikiwa wizi utashikwa, hali iliyopingwa na wakuu viongozi tarafani pia na mashirika inayotetea haki za binadamu. Na pia kufuatana na hali hiyo ya usalama mdogo, raia wa Uvira wanaendelea kujiswali hadi lini usalama wa kudumu jijini Uvira na nini wakuu viongozi na mashirika za kutetea haki ya binadamu watarajia kufanya ili kwamba wizi ukomeshwe jijini hapa. Unaendelea tu kufata taarifa yetu ya habari kutoka radio na televisheni Tuungane. Ni saa 1:20 Kinshasa. Wabunge wa jimbo wamemwomba waziri wa jimbo wa masomo na habari Bwana Norbert Mutwara kuweza kutoa adhabu kwa viongozi wote wa masomo ya msingi wanaoendelea kulipisha pesa wanafunzi wa somo la kwanza, la pili na la tatu. Waziri alikuwa akijibu leo hiyo jana siku ya tano ulizo lililotolewa kwake na Mheshimiwa Mushonio wa Rusati. Ametambua kuwa wapo viongozi na masomo wanaomba malipo kinyume na kanuni waliopewa. Pa Uvira, chumba cha ujasusi ANR kwa kiliweza kusimamisha kazi ya walimu wa shule ya msingi ya Munanira imepita majuma mawili ili kujihusisha na kulipisha huko. Kiongozi makamo anayehusika na pedagojia Bwana Birato Alifasiria kwamba zoezi hiyo inatokana na kutokutosha kwa malipo ya walimu inayotolewa na serikali. Basi wapenzi wasikilizaji, ni mwisho wa taarifa hii ya habari katika lugha ya Kiswahili, lakini kama haukuwa pamoja nasi mwanzo wa taarifa hii utafata tena muhtasari wake. Msikilizaji wetu, ikiwa haukuwa pamoja nasi mwanzo wa taarifa hii ya habari, tukufahamisha kama raia wa Uvira na wanamemba wa chama cha kisiasa PPRD wamempokea hiyo jana tariki 15 Aprili mshauri wa rais wa masuala ya kisheria Bwana Nehemia Mulanya. Amefika jijini Uvira akiwa na wakilishi kutoka mjini Kinshasa. Na wizi unaripotiwa mara tena jijini hapa Uvira, ambako usiku wa kuamkia hiyo siku ya ine tariki 14 Aprili 2011 nyumba tatu za Kakungwe ya tatu mnamo kata la Rombe ya kwanza zimeshambuliwa na wezi. Na kwa mwisho tuliweza kuwaeleza ya kama wabunge wa jimbo wamemwomba waziri wa jimbo wa masomo na habari Bwana Norbert Mutwara kuweza kutoa adhabu kwa viongozi wote wa masomo ya msingi wanaoendelea kulipisha pesa wanafunzi wa somo la kwanza, la pili na la tatu. Mwisho wa taarifa yetu ya habari katika lugha ya Kiswahili, ambako tunatoa shukrani kwako msikilizaji wetu kuweza kutega sikio katika taarifa hii ya uhakika kutoka radio na television Tuungane, na tunatoa shukrani kwa Janvier Emmanuel ambaye alishikilia mitambo. Shukrani kwa wenzetu ambao tulitayarisha nao taarifa hii ya habari. Mimi ni Hortense Chibalonza. Hatuna budi kuwatakieni usiku wa baraka yake Mwenyezi Mungu. Endelea tu kusikiliza radio na television Tuungane, ambako ni saa 1 na dakika 20.